Ndugu viongozi, mbele yetu ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye amefika mkoani kwetu toka juzi, na jana Mwenyezi Mungu alimjalia kushiriki mazishi ya kiongozi wetu, rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph Magufuli kule Chato. Na kama mjuavyo, Mufti ana shughuli nyingi na kazi nyingi. Kwa pamoja na mchoko alionao, amerudi jana usiku, tulimuomba na yeye karidhia, japokuwa katika kipindi kama hichi, kusema ukweli, kwa msiba mkubwa uliotupata, hatujalii hii kama sherehe, bali tunajalia kama kazi miongoni mwa kazi, na Mwenyezi Mungu atatulipa kwa kuwa tunafanya kazi. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mufti mwenyewe anataka kazi ifanyike, tukaona tumuombe aridhie kumpata. Wakati mwingine ratiba mzee Jabiri Mruma hapa anaweza kutupangia miezi 6 ijayo, na sisi tunataka baraka za Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo tukamuomba Mheshimiwa Mufti aridhie, kwa mkono wake tupate baraka ya kutuwekea jiwe la kusudio letu la ujenzi wa maabara, lakini maabara na ofisi ya BAKWATA mkoa ambazo hapa zitajengwa. Kwa jengo hili litavunjwa na kujengwa ghorofa 3. Chini yake kutakuwa na maabara, na ikishakuwepo maabara alafu itakuwepo na ofisi za shekhe wa mkoa, katibu wa mkoa, kadhi wa mkoa, JUAKITA, JUVIKIBA zitakuwepo hapa. Kwa tukaona ni vizuri Mheshimiwa Mufti kwa kuwa amepita, basi yeye mwenyewe Mufti ataona maabara hiyo itweje na jengo hilo liweje. Na kwa hiyo Mufti amefika hapa mbele yetu na Mufti amefuatana na tutafahamishana baadaye pale Sheikh Musa Hemed bin Juma bin Hemed, katibu wake, katibu wa Mufti wa Tanzania, kafuatana na Mustashar Sheikh Abubakar Khalid, kafuatana na katibu mkuu Ustadh Nuhu Jabiri Mruma. Kwa ningeomba hapa mbele mashehe zangu wa wilaya wasogee hapa mbele, wilaya zote walioko waliojaliwa kufika. Pia katika mkutano huu tuna baraka ya Sheikh wa mkoa jirani ambaye ni Sheikh Msabah Qasim, ametuunga mkono toka kumpokea Mheshimiwa Mufti mpaka kumshindikiza. Kwa naomba Sheikh wa wilaya ya Kwimba, Sogea, Magu, Ilemela, Nyamagana, Misungwi, Ukerewe, ambaye amekosa ni Sengerema, lakini inshallah ana uwakilishi wake hapa, yupo mwakilishi wake. Kwa masheikh wa wilaya zote 7 mpo, wenye viti na amini sogeni, makatibu, wajumbe wa baraza la masheikh mkoa, wajumbe wa halmashauri mlioko hapa, ili tutafanya yote mawili. Mufti anatufungulia kwa kufungua hapa tuone kilichoandikwa, lakini tutaenda kwenye ile asli pia. Asli ni yeye Mufti tupate ule mkono wake kutia mchanga mahala ambapo ataendeleza ule ujenzi. Sisi tunaamini hapo ndio kwenye futuha al-arifin, hapo ndio kwenye futuhati zote tutazipata kutokea hapo. Mheshimiwa Mufti, pia hapa wapo baadhi ya masheikh ambao wanatoka taasisi mbalimbali, tumekuwa nao, tumewaalika ili washuhudie tukio hili. Kwa heshima na taadhima, sasa ni kuombe mwongozo wako ili tulimalize jambo hili. Tunaanza hapa kufungua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ala ashabi sayyidina Muhammad, ala azwaji sayyidina Muhammad, wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tunaenda ile hatua ya pili ambayo Mheshimiwa Mufti atakuwa leo injinia fundi. Hivi ndio tulivyopokea, na Mufti anafuata nyayo zile zile za wazee. Mkipita huko mnamuona Sheikh Hemed bin Juma ameweka jiwe la msingi.
Alikuwa anachanganya mdongo, mchanga anaweka pale. Baada ya pale jambo linadumu maisha. Kwa hiyo tunataka baraka zake mzee wetu. Karibu. Hapa. Sheikh Musa, ungesogea msaidie Mufti Sheikh Abubakar Khalid. Takbir! Takbir! Takbir!
Allahu akbar walillahi alhamd. Takbir! Takbir! Takbir!
Sheikh Musa Baruch.
Allahu akbar.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ba'd. Kwanza tudhihirishe furaha yetu sisi ambao tumetoka makao makuu, mimi yani na msafara wangu kuja kuona kuna juhudi za kujengwa maabara, lakini maabara hii lazima iwe na jina. Haiwezi ikawa maabara tu peke yake isiyokuwa na jina. Iwe ni maabara ambayo ina jina, na jina lazima liwe na munasaba.
Naam.
Na tunaona ni vizuri sana kwa kuwa tuna mzee wetu Sharifu Idrisa Omar ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana akiwa kama mwenyekiti wa baraza wa mkoa, na pia alikuwa ni mmoja katika, aliwahi kuwa mwenyekiti wa tume vile vile ya ukaguzi wa mali za baraza kwa muda mrefu, na amekuwa pia ni mshauri wa baraza makao makuu, ingawa alikuwa yuko Mwanza. Kwa hiyo maabara hii ninaona ni vizuri tuipe jina la maabara ya Sharif Omar Idrisa ibn Omar
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Al-Ahdali, ipate jina hilo, itakuwa tumepata baraka na tumemwenzi mzee wetu kwa kazi aliyoifanya kwa muda mrefu,
Naam. Sogezeni.
Mzee wetu, hebu mlete.
na tumueleze aelewe.
Sharifu Idris Omar Al-Ahad.
Basi nawe tufuate hapo hapo, tumsumbue,
Wacha kae tu hapo. Wacha kae.
tumsogezeni kiti akae.
Kitu kipo
Kiti.
mufti huyu.
Ni mufti.
Ahlan wa sahlan,
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Vipi hali yako?
alhamdulillah.
Inshallah khair.
Habari za masiku,
Alhamdulillah, tumekuja kuweka jiwe la msingi la hii maabara, lakini bila kushauri tumeamua maabara hii iitwe ni maabara ya Sharifu Idrisa Omar Al-Ahdali.
karibu. Nashukuru, nashukuru,
Itaitwa jina lako inshallah. Iwe ni kumbukumbu kwa vizazi wajue kulipita viongozi wa baraza walioongoza vizuri katika gurudumu hili la maendeleo ya baraza na Uislamu umeutumikia kwa muda mrefu.
nashukuru sana, nashukuru.
Kwa hiyo inshallah kuanzia leo hai maabara itaitwa maabara ya Sharifu Idrisa Omar Al-Ahdali, ambayo kwamba itakuwa ndio jina lake maarufu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Allahu akbar.
Sasa kwa kinywa chako mwenyewe tia neno Al-Fatiha peke yake ili
Audhu billahi minash shaitani rajim. Ila hadrati nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdarihi al-azim. Sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Naam, asanteni. Wakati wengine tuingie msikitini kwa ajili ya adhuhuri, mufti ataingia ofisini pale mara moja, afu anakuja kutuunga kwenye swala ya adhuhuri, tutaswali naye.
Shukran.